Kukubariki, nichukue nafasi kukukaribisha tena kwa wiki nyingine ya msururu wa mikutano ama ya kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu, tunapoendelea kuelimika katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. So siku ya leo nitamalizia ujumbe ambao tumekuwa nao kwa kipindi kirefu, karibu miezi miwili. Tumekuwa tukiongea kuhusu nguvu ya kufunga na kuomba, na pia tumeongea kuhusu kufunga, ni nini unapaswa kufanya wakati umefunga. Tumeongea kuhusu umuhimu wa kufunga. Tumeongea kuhusu ya kwamba unapaswa kufunga, unatarajiwa kufunga, maana Yesu alisema mfungapo, mfungapo, kumaanisha kwamba unatarajiwa uwe unafunga. Yesu akasema kama hii haitatoka kwa maombi peke yake, ila kwa kufunga na kuomba. So tukaona ya kwamba pia wewe kuna mambo ambayo unakumbana nayo ambayo yanahitaji maombi ya kufunga. Tukaona ya kwamba kila mara tunapofunga tunapokea nguvu ya kiroho. Kila mara tunapofunga tunapokea nguvu ya kiroho, na kila mara tunapofunga tunapokea nguvu ya kiroho ya kutuwezesha kucontrol. Na tukaona kuna vitu ambavyo ukifast shetani hata kutoroka, ukifast mapepo haitakutoroka, ukifast hakuna shida itakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Bado zitakuwako, lakini sasa fasting inakupea nguvu ya kuzishinda. Tuliona Yesu alifast na shetani alikuja. Bwana asifiwe. Tuliona Musa alifast na hasira bado iliamka. Bwana asifiwe. Na wenye alikuwa ameenda kushughulikia na fasting ndio wakafanya mabaya, wakatengeneza ndama ya kuabudu. So tukaona ya kwamba fasting, kufast tu hakusababishi vitu kutoka kutoroka. Ni lazima uchukue nafasi ya fasting yako. Kenye umepata kwa fasting lazima utumie kuweza kuovercome ama kudefeat what is against your life. Bwana asifiwe. Na tulisema pia maisha ya fasting inatusaidia sana kwa sababu inatupatia nguvu ya kucontrol. Kuna weaknesses ambazo tunakuwa nazo, kuna udhaifu ambao uko nao, na huo udhaifu unahitaji self control, spiritual control. Tukasema when you fast unakuwa strong, unapata power, then hiyo power inakuwezesha kufunga katika jina la Yesu. Fasting is also good for your ministry. Mtu yoyote, kuna ministry ambayo unafanya, fasting ni ya maana kwako. Na tulisema ministry ya kwanza ya believers ni maombi. Ministry ya kwanza ya believers ni maombi. So kama unataka kufanya vizuri katika maombi, lazima ujue unahitaji kufast, unahitaji kufast. Wewe ni mhubiri, wewe ni mwimbaji, wewe ni nani, unahitaji kufast. Bwana asifiwe. Unahitaji kufast kwa sababu ya huduma yako ikaweza kunawiri, ikaweza kufanya vizuri, ukaweza kufanya vizuri pia kwa ajili ya huduma, na pia inakuwa vyema katika hali ya kupata ufunuo ya kuweza kuendelesha huduma yako. Kile ambacho kinaendelesha huduma zetu, wapendwa, ni ufunuo tunaoupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tukaona ya kwamba Yesu Kristo alifast kabla ya kuanzisha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kufast, tuliona zile process zenye alifuata, akaenda kubatizwa, na baada ya kubatizwa sasa ni kuanza huduma. Lakini kabla ya kwenda kuanza huduma alienda prayer center, alienda mahala pa maombi, alijitenga kwa ajili ya maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alijitenga kwa ajili ya maombi ya kufunga, na tunaona kifungo hiki ilikuwa kifungo kabla ya kuanzisha. Leo nataka niseme ya kwamba unaweza ukafunga kabla haujachukua hatua fulani. Unaweza ukafunga kabla haujaanzisha jambo fulani.
Chochote ambacho nataka kuanzisha, unaweza ukaamua, uko na ruhusa ya kuanzisha biashara na useme kabla sijaanza nafunga siku moja ama nafunga siku mbili, niombee hiyo biashara kabla sijaanza. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona ya kwamba kabla haujaanza jambo unaweza amua kufunga kwa sababu kuna kitu nataka kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nataka kuanzisha na sasa kabla sijalianza ninatangaza kifungo. Bwana Yesu asifiwe. So una fast kabla haujaanzisha, kabla haujafanya, kumaanisha ya kwamba kuna maroho unapaswa kuzishinda kabla haujaanzisha hiyo biashara, maroho ambazo ziko kinyume na biashara yako, kwa sababu mtu ambaye alikuwa msumbufu kwa huduma ilikuwa tu ni shetani. Ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni shetani. Na Yesu alimshinda shetani wapi? Kihuduma. Bwana asifiwe. Kihuduma Yesu alimshinda shetani lini? Kabla ya Yesu kuanzisha huduma, Yesu alimshinda shetani ambaye alikuwa anakuja kumsumbua kwa huduma. Halo, maana shetani alimkujia kabla hajaanza huduma. Alikuja sasa ndiye anatoka kwa prayer center aende anze huduma. Shetani akakuja hapo na Yesu akamfanya nini? Akamshinda. That's why kwa ministry ya Yesu hakuna mahali shetani alishinda. That's why kwa ministry ya Yesu hakuna mahali shetani alishinda. Maana kila mara angekuja Yesu alikuwa anamkumbusha, si nilikushinda kabla sijaanzisha huduma? Kama ungekuwa na uwezo ungenizuilia kuanzisha huduma. So tunaona ya kwamba kuna vitu huwa tunashinda ambazo zitakuja kutusumbua kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi. Tunapaswa kufast kwanza, tuombe tuzishinde, ili changamoto zote zitainuka kwa biashara tutakuwa tunaweza kuzishinda, maana pale mwanzo tulizishinda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaweza ukakuwa na prayer list yako ya fasting ya hiyo jambo ambalo unataka kuanzisha, pengine ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa juzi wakati tulikuwa na mkutano ya viongozi, nilitoa vitabu vyangu vya zamani. So kuna vitabu ambavyo nilivipata, notebook zangu za 2000, 2001, 2003, nikapata niko na list ya vitu ya huduma. Bwana asifiwe. Nikapata nimeandika nahitaji battery ya gari, nahitaji redio. Siku hiyo tulikuwa na redio ambazo zilikuwa ziko na microphone. Hizo nikaandika chini. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaandika plani yangu ya kufast. So unaweza ukaomba na kufunga kabla hujaanzisha hiyo kitu, na katika maombi yako utangaze maroho zote zenye zinasumbuaga watu biashara, maroho zote zenye zimeinuliwa kunisumbua kwa kazi yenye nataka kuanza, natangaza kabla sijaanza kupitia hii fasting, ninawashinda kwa jina la Yesu, kama vile Yesu alimshinda shetani wa kumsumbua kwa huduma kabla hajaanza huduma. Kwa hivyo mimi ninaona ya kwamba kenye kilisababisha Yesu akadili na shetani kabla ya huduma ni kwa sababu ni huyu shetani alikuwa anakuja kumsumbua tu kwa huduma. Ni vizuri kushinda vitu zenye zitakuja kukusumbua huko mbele. Nasema ni vizuri kushinda vitu zenye zitakuja kukusumbua huko mbele. Ni vizuri kabla hujaanza ukuja udili nazo kwanza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na utangaze kila challenge ambayo inakujaga, ambayo itainuka mbele yangu, kila pepo ambayo itainuka mbele yangu, ninatangaza kwa siku hizi tatu, ninawashinda katika jina la Yesu. Ninafunga na kuomba kuwashinda. Haimaanishi hazitakuja ukianzisha, lakini kila mara zikija hazitakuwa zinafaulu. Kila mara zikija hazitakuwa zinafanya nini? Shetani mahali kote alimtokezea Yesu kwa kutumia watu, kwa kuingia ndani ya watu, kwa ujanja yake yote, hakuna hata moja ilienda through, kwa sababu in the beginning nilianza kwa kukushinda. Amen. Amen. Hiyo inamaanisha kwamba you can lay a good foundation ya kenye unaenda anzisha through prayer and fasting. So Christ aliweza kulay a good foundation through prayer and fasting, a foundation of victory, overcoming the enemy of my ministry.
Unajua uko na adui ya huduma yako, mimi niko na adui ya huduma yangu. Uko na changamoto za maisha yako, mimi na zangu. So ninakutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba unaweza ukafunga kabla haujaanzisha hiyo jambo. Chochote ni biashara, ni nini unataka kufanya, ni nini unataka kufanya, unaweza ukafunga kabla haujaenda kuifanya. Uiombee kwanza, kwa sababu pia Mithali inatuambia mkabidhi Bwana mipangilio yako, naye atafanya nini? Ataifanikisha. Kwa hivyo point ya kwanza kubwa ni kwamba unaweza ukaomba kabla ya chochote unataka kufanya. Anza kwa maombi. Chochote unataka kufanya, anza kwa maombi, na especially mambo haya ya kimungu, anza kwa maombi. Alafu ya pili ya mwisho pia tuliona katika Matendo ya Mitume 23:12 tuliona ya kwamba pia unaweza ukafunga kuweza kuachieve your agenda, your plan. Unaweza ukafunga kukataa kitu fulani. Biblia inatuongelesha hapa kuhusu wapendwa wamepanga kumuua Paulo. So katika plan yao ya kumuua Paulo, plan number one, katika plan yao number one ni kwamba we need to fast against Paul. We need to fast to achieve our evil plan. Bwana asifiwe. Walisemaje? We need to fast to achieve this. Ili tuweze kuachieve kumuua Paulo, we need to fast. Bwana asifiwe. What do you want to achieve in life? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unataka kuweza kuafikia katika maisha yako? Ni nini unataka kuondoa? Hawa walikuwa wana fast kumuondoa nani? Paulo. Kumaanisha kwamba kuna vitu unaweza ukafast kufanya nini? Kuondoa. Kuna vitu unaweza ukafast uwe kwa maisha yako, pengine ni hasira. Uamue, ninafunga na kuomba maana nataka kumuua hasira. Nafunga na kuomba maana nimegundua kuna tabia isiyopendeza ndani ya maisha yangu. Paulo alikuwa anakuja katika maeneo hiyo na walikuwa hawamtaki. Amen. Amen. Paulo alikuwa anakuja katika maeneo hiyo na walikuwa, ni nini hautaki kwa maisha yako? Bwana asifiwe. Ni nini hautaki kwa maisha yako? Unaweza ukafunga kuiangamiza, unaweza ukafunga kuiharibu, unaweza ukafunga kuimaliza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakasema tutajinyima chakula, hatukuli hatukunywi. Walifanya dry fasting. Amen. Waliamua si hatuli, sisi hatunywi. Kwa nini unaendelea kukula na unaendelea kukunywa na kuna vitu inatatiza maisha yako? Kwa nini unaendelea kukunywa na kukula na kufurahia na kuna vitu haiendi sawa kwa biashara yako? Tujifunze kufika kiwango ya kuchukua hizi hatua na kusema ya kwamba sitakula na sitakunywa na biashara yangu haileti faida. Najinyima chakula, najinyima kukunywa kwa sababu biashara yangu ilete faida. Kwa nini unaendelea kufurahia chakula na kuna vitu haiendi sawa kwa maisha yako? Vitu haiendi vile unataka, vitu haikui vile unataka. Kuna mambo unapanga kufanya haufanyi, kuna vitu unapanga kufanya haufanyi, na bado unaendelea starehe. Hao watu waliamua wakasema, hakuna vile tutaendelea kukula na Paulo anakuja hapa na hiyo injili, hakuna vile tutaendelea kukunywa na Paulo anakuja hapa. Hapana, hatutaendelea kukula na kukunywa na ati Paulo anakuja. Tutajinyima tuhakikishe hapa hatakaa, tutajinyima tuhakikishe tunamuangamiza. Wewe bado uko na starehe mingi, unakula, tumbo yako hata ina nafasi ya kupumzika. Wewe unakula unakula na kuna mambo haiendi mzuri. Ni wakati wewe kusimama na kutangaza, sitaendelea kukula, sitaendelea kukunywa, na mambo haiendi sawa kwa biashara yangu, mambo haiendi sawa kwa maisha yangu, na prayer life yangu imekuwa mbaya, na huduma yangu hayuko sawa. Nakataa kuendelea kukunywa, naingia kwa kufunga na kuomba, nihakikishe tabia fulani ninaiua kwa maisha yangu. Inawezekana, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza pia ukafunga na kuomba ujue Kuna vitu unaweza kuwa unatafuta kujua. Kuna ndoto, unaweza ukafunga na kuomba ujue maana ya hiyo ndoto. Unaweza taka kujua background, mambo baadhi ya vitu iliyotendeka kwa maisha yako miaka ya zamani, miaka hata ya utotoni. Mpendwa, fasting inaweza ikakufunulia hivi vitu yote. Ukasema nafunga na kuomba nijue shida inayotukula kwetu ni nini. Wengine haujui ni nini na wakula, lakini mnakuliwa polepole, lakini haujui ni nini. Ukiuliza baba ajui, ukiuliza mama ajui, ukiuliza watu wa nyumbani hawajui. Nani alikwambia sasa hutawahi jua? Si utangaze kufunga na kuomba na useme nafunga na kuomba nijue ni nini inatatiza maisha yetu. Nafunga na kuomba nijue ni nini inaleta shida kwa maisha yetu. Unaweza ukafunga na kuomba. Nafunga na kuomba nijue ni nini inanizuilia kufanya vizuri. Pengine wewe unaona unafanya bidii lakini haujui ni nini inasababisha mambo yaende sawa kwa maisha yako. Unaweza ukafunga na kuomba ujue ni nini inakuzuilia kufanya vizuri, ni nini inakuzuilia kukua sawa. Unaweza funga na kuomba kwa ajili ya hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. So saa zingine hapana sumbukana na kusema ya kwamba mimi hata sielewi inamaanisha nini. Ukiona umekosa jawabu kabisa kabisa, please unaweza ukatangaza nini? Maombi ya kufunga, nataka nijue. Unaweza ukasema kuna kitu ninaona ninafichwa, kuna kitu naona ninafichwa. Aha, funga na kuomba useme nitajua ni nini inaendelea. Bwana asifiwe. Nataka kutangaza hivi, fasting huwa inafunua. Fasting huwa inafunua, ama fasting huwa inakupatia ufunuo, revelation ya vitu. Hiyo unajua pasipo kuambiwa na mtu yoyote, unajua kupitia maombi. Ama pia ukifunga unapata Mungu anainua mtu, anakuja anaropokwa maneno kwako, na unasema haya, na nilikuwa natakaka kujua. Unaweza ukajua njama zenye unapangiwa. Unahisi tu katika ulimwengu kuna njama napangiwa, lakini sijui ni akina nani. Funga na kuomba, utasikia tu mtu anakuja anakuambia, mimi nimeona tu nikuje tu nikuambie nikuokolee maisha yako. So fasting inaweza ikafungua mlango wa messenger. Fasting itafungua mlango wa nani? Wa messenger. Somebody who will bring you the message. Somebody akuletee message, akuja akuambie kuko hivi na hivi na hivi. So fasting itafungua huo mlango, then a messenger will come na aweze kudeliver the message kwa maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema hivi, hapana endelea kusumbuka na ujui ni nini inakuangamiza, hujui kunaendaje. Tangaza kufunga na kuomba, ujue ni nini inanisumbua, ni nini inasababisha pesa haikai kwa mkono yangu, ni nini inasababisha kila nikianzisha kazi haisimami, ni nini inasababisha vitu vyangu haviendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafunga na kuomba ku break the evil family pattern ya kwenyu. Pengine umejua a trend ya kwenyu vile inaenda. You can also fast na kutangaza, ninaikatia hapa katika jina la Yesu, nakata kitovu changu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafast kuweza kukata, unaweza ukafast kuzuilia kitendo kibaya kutendeka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, namalizia huo ujumbe siku ya leo, na nataka kukusihi ya kwamba tafadhali, sasa nimekufunza. Biblia inasema ya kwamba ukifunzwa hatua ya kwanza, kukanyaga hatua ya wewe, kanyaga hizo zingine. Sasa mimi nimekufunza kwa miezi karibu miwili. Sasa wewe mwenyewe tafadhali umeelewa maana ya fasting, nimekuwekea msingi. Sasa nataka nisikie wewe ni mtu ambaye unakuaga na mpango wa kufunga na kuomba ya kibinafsi, sio ya kanisa. Bwana asifiwe. Na nikasema ya kwamba kitu mzuri unaweza ukafanya kwa wiki mzima, toa kasiku kamoja, toa kasiku kamoja, useme hii ni siku yangu ya kufunga na kuomba. Unaweza ukaiweka Monday. Monday ni siku nzuri, unasema kabla sijaanza wiki, wacha nianze kwa kufunga na kuomba, niombee hii wiki. Useme siku ya kwanza ninapeana kwa Mungu, Monday napeana kwa maombi, ninaombea hii wiki, ninaombea mipango yangu ya hii wiki, ninaombea shughuli zangu za hii wiki, ninaombea kushinda vita za hii wiki. Monday ni siku mzuri kulingana na mimi. Amen.
Monday ni siku mzuri. Zamani nilikuwa nafunga Thursday, nikairudisha Monday, nikagundua ndio ninaanza wiki. Ni vizuri niikabidhi kwa Mungu, ni vizuri niombe niweze kushinda changamoto za wiki. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi tu ninasema Monday ni mzuri kulingana na vile nimesema, lakini pengine wewe unajua siku gani unaweza ukachukua nzuri, lakini langu ni kusema kwa yule mmoja ambaye amenisikiliza nikifunza ujumbe huu wa kufunga na kuomba, hakikisha unachagua siku moja ya kufunga na kuomba kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Inua mikono yako kwa dakika chache, mwambie Mungu asante kwa sababu ya elimu hiyo. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya elimu hiyo. Maandiko yanasema kwamba mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya kweli ambao umenipa siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, nakutukuza Baba, na kuinua na kuhimidi Bwana, na kuhimidi Jehova, na kuhimidi Jehova, na kuhimidi Jehova, na kuhimidi Mtakatifu, na kutukuza Bwana. Asante kwa sababu ya mafundisho ya kufunga na kuomba. Tunakutukuza na tunakuinua Ebeneza katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. So Mungu akubariki katika jina la Yesu. Niseme ya kwamba kuanzia kesho nitakuwa nikiongea kuhusu urejesho. Sema urejesho. Nitakuwa nikiongea kuhusu urejesho na kukaribisha tena tuanze fundisho lingine tena katika jina la Yesu. Lakini kufikia kwa sasa nasema Mungu akubariki na kutende mema katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, asante kwa kunitazama kwa kipindi kirefu ambacho nimekuwa nikifunza kuhusu maombi ya kufunga ama nguvu ya kufunga. Tumefika tamati ya ujumbe huo na tunasema Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tuonane siku ya kesho tena katika kipindi kingine tena cha kuelimishwa na neno la Mungu. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukua baraka. Kutoka kwetu tunasema umebarikiwa sana katika jina la Yesu.